Unaijua Singapore? Unamjua Lee Kuan Yew, baba wa taifa la Singapore, kiongozi ambaye amefanya wa Singapore kuwa matajiri duniani? Unajua kwamba Singapore ni mojawapo ya nchi ambazo zimeendelea sana duniani na ni nchi ambayo ilipata uhuru mwaka 1963 kama vile ambavyo Tanganyika ilipata uhuru mwaka 1961, Kenya mwaka 1962 na Uganda mwaka 1963. Lakini Singapore sasa hivi ni mojawapo ya nchi ambayo ina uchumi mkubwa sana na kimsingi ipo katika 10 bora duniani. Lakini haya yote yamekuja na mafanikio makubwa na mipango mikubwa ambayo kimsingi ameiweka Lee Kuan Yew, baba wa taifa la Singapore. Mimi ni Godfrey Mchungu na falsafa. Karibu tuitazame Singapore, nchi ambayo kimsingi imeendelea kwa masuala mazima ya kiuchumi, viwanda na teknolojia.
The first extraordinary summit of the Economic Community of West African States, Authority of Heads of State and Government.
Over a dozen nations were finally free from the heavy-handed grip.
Thank you very much.
He was
Singapore, nchi ambayo inapatikana pwani ya mashariki mwa Asia, katika bahari ya Pacific, ni moja ya nchi ambayo imeendelea sana, lakini vile vile ni moja ya nchi ambayo ilikuwa katika utawala wa wakoloni, na Singapore ilikuwa chini ya ukoloni wa Uingereza tangia miaka mingi, tangia karne ya 16. Lakini Singapore ikapata uhuru wake mwaka 1963 na Singapore ikaingia kwenye shirikisho la Malaysia mwaka 1965. Lakini historia ya Singapore inafurahisha sana. Baada ya kupata uhuru mwaka 1963 na kujiunga kwenye shirikisho la Malaysia mwaka 1965, mwaka huo mmoja, kwa sababu ya sababu za kisiasa, sababu za kiuchumi na sababu za kiitikadi, Singapore ikaondoshwa katika shirikisho la Malaysia. Kwa hiyo Singapore ikabaki peke yake, na kiongozi wao wa kwanza ambaye anajulikana kama Lee Kuan Yew, baba wa taifa la Singapore, akaanza kutengeneza mipango mikakati kuweza kuifanya Singapore kuwa taifa kubwa zaidi la kiuchumi. Baada ya Singapore kufukuzwa kwenye shirikisho la Malaysia, kiongozi wao ambaye anaitwa Lee Kuan Yew alikuja na mipango mitano kwa taifa lao, ambapo kimsingi mipango hiyo imewasaidia wa Singapore kuwa taifa kubwa kwenye uchumi, kwenye siasa na kwenye masuala mazima ya diplomasia. Na mmoja ya profesa mkubwa duniani anaitwa Profesa Kishore Mahbubani, mmoja ya wasomi na wanamikakati wakubwa ambao walikuwa wameweka katika mpango wa Singapore kutengeneza vijana ambao kimsingi watakuwa na tija katika taifa lao. Lee Kuan Yew baada ya Singapore kufukuzwa kwenye shirikisho la Malaysia alikuja na sera nne. Sera ya kwanza alikuja ni meritocracy. Unajua meritocracy maana yake nini? Sera ya pili alikuja nayo ni pragmatism. Unajua pragmatism maana yake nini? Sera ya tatu alikuja nayo ni honest. Unajua honest maana yake nini? Lakini sera ya nne alikuja nayo ni kujenga watu. Sasa bwana, Singapore baada ya kufukuzwa kwenye shirikisho la Malaysia, Lee Kuan Yew, baba wa taifa la Singapore, alianzisha mpango mkakati ambao unajulikana kama meritocracy. Meritocracy, ndugu mtazamaji, tunazungumzia merits, kuchagua watu wenye sifa, kuchagua watu sahihi na kuwapanga maeneo sahihi ili waweze kuleta matokeo sahihi. Mpango huu wa Lee Kuan Yew ambao unajulikana kama meritocracy uliweza kuwaibua vijana wa Kisingapore. Vijana hawa walichaguliwa vijana wenye sifa, vijana ambao ni smart, wana akili nzuri na kuweza kufundishwa maadili. Na hapa kuna meritocracy, watu walikuwa wanapewa kazi kutokana na sifa, kutokana na merits. Na mpango huo kimsingi ulianza kuwekezwa katika ngazi ya chini zaidi, katika ngazi ya familia. Lee Kuan Yew aliwaambia Singapore, kama tunataka kufanikiwa lazima tuwape watu wenye sifa sahihi, watu wenye sifa, watu wenye maadili, watu ambao kimsingi wakipewa kazi wanaweza kutupa matokeo. Kwa hiyo Singapore watu walikuwa hawapewi kazi kwa connection. Lee Kuan Yew alihakikisha kila mtu kwenye taasisi lazima awe na sifa sahihi, lazima awe na sifa ambazo kimsingi zinahitajika ili tuweze kupata matokeo sahihi. Kuna masuala mazima ya falsafa za uongozi, tunasema ili kuweza kuleta matokeo lazima umpate mtu mwenye sifa, umpange maeneo sahihi kwa wakati sahihi, mwisho wa siku ataleta output, ataleta matokeo. Kwa hiyo huu mpango uliwasaidia kuwaibua watu wenye sifa, watu wenye quality kule Singapore, na leo hii Singapore kuwa taifa kubwa zaidi la kiuchumi. Lakini njia ya pili au mkakati wa pili, Lee Kuan Yew baada ya Singapore kuondoshwa kwenye shirikisho la Malaysia, alikuja na sera ambayo inaitwa pragmatism. Pragmatism maana yake, ndugu mtazamaji, ni kukubali kujifunza kwa mataifa mengine, kukubali kujifunza kwa watu wengine, hata kama wewe sera zile hauzipendi au hauzitaki. Na hapa Lee Kuan Yew anamkoti au anamnukuu kiongozi wa China ambaye anajulikana kama Deng Xiaoping ambaye aliingia madarakani mwaka 1978. Huyu alisema haijalishi paka ni mweupe au ni mweusi, ili mradi paka huyo awe anakamata panya. Narudia, haijalishi paka ni mweusi, paka ni wanjano au ni mweupe, ili mradi paka huyo awe anakamata panya. Tusijali hizi nchi nyingine sisi tunazipenda au hatuzipendi, wanaamini kuna itikadi za ujamaa au komunisti. Kama wana mazuri tuyachukue, na kama wana mabaya tuyaache, tuchukue mazuri yao tuweze tusaidie katika nchi yetu. Na hiyo iliyosaidia Singapore kuweza kujifunza masuala mengi sana katika nchi zingine. Kwa mfano, waliamua kujifunza masuala ya teknolojia kwa nchi kama za magharibi. Kwa mfano, waliamua kujifunza masuala mazima ya kujenga watu, kuwafanya watu kuwa wazalendo kwa nchi kule mwa China. Kwa hiyo Singapore ukitazama chini ya Lee Kuan Yew waliamua kuto kujifungia mipaka, waliamua kufungua mipaka kufikiri ili waweze kupata sera zingine na kuweza kuwa wakubwa zaidi. Leo hii Singapore inaongoza kwenye teknolojia, inaongoza kwenye uchumi, inaongoza katika kuwa na watu ambao kimsingi wana sifa. Na moja ya sifa Singapore wanasema njoo uwekeze nchini kwetu, utakuta watu ambao wana sifa, utakuta mazingira mazuri na utakuta teknolojia nzuri. Lakini yoyote iliyekuwa msingi na Lee Kuan Yew ambaye alisema kwamba haijalishi paka huyu ni mweupe au ni mweusi, ili mradi paka huyu awe anakamata panya. Haijalishi watu ambao kimsingi tunawatazama, tunawapenda au hatuwapendi, kama wana mazuri tuyatumie katika nchi yetu ili tuweze kupiga hatua zaidi za kimaendeleo. Lakini mkakati wa tatu wa Lee Kuan Yew alikuja na sera ya honest, ukweli. Lee Kuan Yew anasema, baba wa Singapore, ili tuweze kupata maendeleo lazima tusijidanganye sisi wenyewe. Ili tuweze kupata maendeleo lazima tusijidanganye sisi wenyewe, lazima tuwe wa kweli, tuwe honest, kwa sababu anasema kuna mataifa au kuna jamii matatizo hayatatuliwi kwa kujifanya kuwa hayapo. Lee Kuan Yew walivyofukuzwa kwenye shirikisho la Malaysia mwaka 1965, cha kwanza wakubali hali zao kwamba sasa hivi tumefukuzwa. Kwa hiyo walikuwa wa kweli. Kwa Lee Kuan Yew anasisitiza kwenye taasisi, kwenye familia, kwenye jamii, kwenye taifa lazima tuwe wa kweli, kwa sababu hakuna uongo mbaya kwenye maisha kama uongo wa kujidanganya nyie wenyewe. Na Singapore hawakujidanganya wao wenyewe. Leo hii ni mojawapo ya taifa kubwa sana ambao kimsingi lipo kwenye kumi bora mataifa makubwa ya kiuchumi duniani. Lakini mkakati wa tatu ambao Lee Kuan Yew alikuja nao ni kuweza kujenga watu. Unajua mtazamaji wa Efatha TV, watu ni fakta kubwa sana ya kiuchumi, kwa maana kwamba watu ni sababu ya msingi sana katika uchumi. Sasa hawa watu wanatakiwa watengenezwe, wanatakiwa waendelezwe. Na hapa Lee Kuan Yew alianza kufundisha uzalendo kwenye mashule, kwa maana kwamba wanafunzi wakipelekwa shule walikuwa wanafundishwa uzalendo. Swala la kupenda Singapore, swala la kuweza kuinenea mazuri Singapore, wanafunzi walikuwa wanaanza kufundishwa katika level ya chini zaidi, katika ngazi ya familia kule shuleni. Kwa hiyo ile pale ikawasaidia wa Singapore, cha kwanza kujivunia nchi yao, cha pili kuisemea vizuri nchi yao, cha tatu kuwa na watu ambao kimsingi wapo tayari kuifanyia mazuri nchi yao. Leo hii Singapore ambayo imepata uhuru mwaka 1963 ni mojawapo ya nchi ambayo kimsingi imeendelea sana na kuna geopolitics, kwa maana kwamba siasa za ulimwengu tuna kitu tunakiita global power shift, kwa maana kwamba nguvu na mamlaka za kidunia kwenye dunia baadaye inatarajiwa kwamba zitahama, kwa maana kwamba zitatoka mashariki na kuelekea kule, kwa maana kwamba zitatoka magharibi na kuelekea kule mashariki, na huku mashariki kuna hizo nchi kama za Singapore, China, India, Vietnam, ni nchi ambazo kimsingi zinapewa nafasi kubwa zaidi. Je, tuna vitu vya kujifunza katika nchi ya Singapore? Tuna vitu vya kujifunza kwa Lee Kuan Yew, baba wa taifa wa Singapore.
Pragmatism, meritocracy, honest na kujenga watu. Mimi ni Godfrey Mchungu, mwanafalsafa, mchambuzi wa kimataifa, na hii ni Efatha TV. Tunamjua Mungu, akili kichwani, Yesu moyoni na tuna pesa mfukoni.
The first extraordinary summit of the Economic Community of West African States, Authority of Heads of State and Government.